Kuna watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta Masako. Kenya ni moja, taifa letu ni moja, jamii zote za Kenya ni Wakenya na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Si namna hiyo? Wewe ukitoka hapa ukienda Western unajisikia ukiwa nyumbani. Ukitoka hapa uende Pwani unajisikia uko nyumbani. Ukienda Garissa unajisikia ukiwa nyumbani. Ukienda Meru unasikia ukiwa nyumbani. Haijalishi ulizaliwa hapa Yatta. That is the Kenya we must build. Hii ujinga ingine we cannot allow. And I assure you we will not allow. It is not possible. Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Ni kweli si kweli? Si ni ushetani? Mambo ya kuvuruga nchi na taifa na jamii, hiyo ni mambo ya kiushetani. Na rais amesema enough is enough is enough. Wale wako na masikio wamesikia. Ni leo si leo?